Rasmi sasa Simba Sport Club wameachana na Juma Ramadhani Mgunda ambaye alikuwa kocha mkuu wa timu ya wanawake ya Simba Queens. Hii ni Dream Online TV. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, niko hapa kukusogezea taarifa hiyo nzima kuhusiana na Juma Ramadhani Mgunda kuachana na Simba Sports Club, ambapo Simba wameweza kutoa taarifa kwa umma na mimi nitaenda kuisoma kama ambavyo wameiandika wenyewe na kuweza kuichapisha. Kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali Simba Sport Club wameandika hivi, mimi nitaenda kunukuu. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba unautaarifu umma kuwa kocha Juma Ramadhani Mgunda hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba Queens baada ya mkataba wake kutamatika. Uongozi wa Simba unapenda kumshukuru kocha Mgunda kwa utumishi wake ndani ya klabu yetu, akianza kukitumikia kikosi cha Simba cha wanaume Simba Senior Team, kisha kuhamishiwa timu ya wanawake Simba Queens, na kote akitimiza vyema majukumu yake. Katika kipindi chake kocha Mgunda ameiwezesha Simba Queens kurejesha taji lake la ligi kuu ya wanawake Tanzania TWPL. Kwa sasa Simba Queens itakuwa chini ya kocha msaidizi Musa Hassani Mgosi ambaye tayari ameshaanza maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ambayo itaanza hivi karibuni. Uyawez FC Regis, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, Septemba 8, 2024. Na hiyo ndio taarifa iliyotolewa na Simba Sports Club kwamba Mgunda hatakuwa katika benchi la ufundi la Simba Queens. Wapi Juma Ramadhani Mgunda anaelekea? Nitakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV mara baada ya kukusogezea ya kujua kwamba atakuwa amemwaga wino katika klabu gani ama anaelekea wapi. Basi yote kwa yote utayapata mapema kabisa kupitia ndani ya Dream Online TV. Nini maoni ya wadau kuhusiana na kuondoka kwa Juma Ramadhani Mgunda ambaye basi wengi wanaaminigi huyu ni super sub, ambapo kocha mkuu wa Simba Senior ama timu kubwa ya wanaume ya Simba kocha akizingua tu basi Juma Ramadhani Mgunda huwaga ndo super sub, anaachiwa kikosi akifanye vile anavyoweza mpaka hapo watapofanya usajili. Sasa vipi wamepokeaje wadau kuhusiana na kuondoka kwa kocha huyu? Basi maoni ni haya hapa. Huyu hapa anasema kwamba nimelia sana. Mwingine anasema kwamba usiku ni mrefu, lolote linaweza kutokea. Ala atufunike kwa rehema na baraka zake, atuhifadhi, atulinde mpaka alfajiri. Haya bana. Huyu mwingine anasema kwamba kama unaamini Simba hawajamtendea haki Mgunda, gonga like hapa. Huyu anasema kwamba mzee wa boli litembee, tunaoamini huyu ni bonge la kocha, tujuane. Huyu mwingine anasema kama unampenda Juma Mgunda tujuane. Huyu anasema kwamba bila shaka kaenda NAMUNGO, kila laheri kocha wa ball. Huyu anasema Juma Mgunda ni kocha mzawa ambaye amekuwa akifanya vizuri. Huyu kocha hakukuwa na sababu za msingi za kumwacha isipokuwa kumpa maslahi mazuri. Huyu anasema kwamba huyu mzee Simba mnamvunjia sana heshima. Huyu mwingine anasema kwamba hivi nafasi ya Matola kwa nini asichukue Mgunda? Huyu anasema kwamba hii imekaa poa kwa Mgunda cause anastahili kufundisha timu kubwa tena za ligi kuu ya NBC na sio huko walikokuwa wamemuweka. Maoni ni mengi, nikisema ni yasome yote tutakesha hapa, lakini wengi hawajaridhishwa na kitendo hicho cha Simba kuachana na Juma Ramadhani Mgunda, wakiamini bado ni kocha mzuri kuliko makocha wote wazawa hapa nchini Tanzania. Na wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama sasa hivi kupitia Dream Online TV, una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini kunako comment section, uniambie na wewe umepokea pokeaje swala zima hili la Simba kuachana na Juma Mgunda ambaye basi ameonekana ameisaidia sana Simba Queens, lakini pia ameisaidia sana Simba Senior. Hii ni Dream Online TV na mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.